Twende kazi. Wewe Alafu naye mpiga ngoma kubwa Joka. Huyu anaitwa Joka. Mwenyezi Mungu amemjalia kitu. Anaitwa Joka, kuna kitu tanisamee. Joka kuna kitu Mungu amemjalia. Watu wakaona jina la kumpa hawana zaidi ya Joka. Si mnanielewa? Kuna kitu kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wakawa jina la kumpa hawana, wakaamua wampe Joka. Utaliona ilowe, utaliona joka libwele kalabwa msabwana. Ndio huyo Joka. Kukataliwa kubaya mwacheni ya babaike, kukataliwa kubaya mwacheni ya babaike. Sema kalabwa msambwana. Ya Wangenga family chini yangu mwenyewe mzee Wangenga, mzee wa kugengeziwa timu yangu hii, lakini pia mama Mtagwa, washauri wangu wakubwa, nikimzungumzia Naima, Naima Msika, una mchango mkubwa sana bendi hii, tumeanzia mbali na wewe tangu unapiga kinanda tupu, nakumbuka. Kwa hiyo kuna watu lazima niwakumbuke, bila kumsahau Nange udugu wake na mama Dangote. Mama Dangote amenipigia, ameniambia huenda akaja ama asije, lakini umekuja wewe Nange, na muona kama mama Dangote amefika. Wewe na mama Dangote, babi ya Fuwa Suleiman ametuwakilisha, mama yetu pale Wada Chane pia ametuwakilisha. Kwa hiyo naomba nimpishe DJ nikabadilishe nguo kwa ajili ya kuja kutambulisha kwa huyu na watu wake, baada hapo tuingie kwenye keki please. Nakupa maiki au haya, niambie niwaite watu waje. Aziza ni nani nani? Ilham, Ilham Jo, DJ Nete Ilham please. Wageni wangu kutoka Mombasa. Ilham karibu sana kutoka.
Mashallah, ngenga ndugu nao.
Wanatoka Mombasa, nakwambia ni Kenya. Yaani walipanda gari, walikata tiketi na passport wakabeba.
We. Ehe. Eh.
Passport inamaanisha wamekuja na passport, wakavuka ile pantoni mpaka wanaingia migration, wanaonesha passport, wanakuja kwa ajili ya mzee Wangenga, sio jambo dogo.
Usiniambie. Eh. Ndio. We. Na nasikia asubuhi wanarudi.
Umenielewa vizuri?
No, ngenga una.
Lakini